Day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Mtazamaji wa Jimbo TV, niko pande za California Ukunda, ambapo nimekuja kupiga story mbili tatu na washikaji kuhusiana na issue nzima ya Diani Beach kuwa best beach Africa. Twende tukajua mengi kuhusiana na vijana kitaa.
Every single day, I'm gonna make something.
Washikaji, kama tulivyosikia Diani Beach ndio imebuka best beach Africa. Kama nyinyi vijana, hapo vijana wenyewe mpo katika sehemu zile ambako beach yenyewe ndio imeshika hiyo nafasi, wewe unajisikiaje kama kijana?
Najisikia vizuri sana, ila tatizo kubwa bichi yenyewe sisi haitufaidishi tuliokuwa huku. Watalii wanakuja kweli, tunaona mabadiliko, lakini kwa sisi tuliokuwa huku juu inakuwa ugumu sana kwa kupata mafanikio ama mabadiliko ambayo yanatokea, sisi hayatufikii kusema ukweli.
Na je, swala hili unalibebaje kwako, Diani Beach kuwa best beach Africa?
Ili alibeba vizuri tu kulingamana na venye tunaona ni sehemu nzuri ya kivutio cha utalii. Wanakuja wageni kutoka sehemu mbalimbali, wanafurahia Diani Beach, wanaenda tour nini. Alafu inakuwa ngumu kwa sisi ambao tuko huku juu kupata ajira ama nini, kibarua nini, si unajua. Sasa sisi huku juu inabidi sisi tunagangamana shughuli zingine, sasa shughuli zingine ndio zinatutoa toa kidogo. Lakini kiukweli mambo ya Diani Beach tunafurahia, lakini hayatupi morali yoyote.
Bro, kwa wewe swala kama hili la Diani Beach kuibuka best beach nini Africa nzima, wewe unalibebaje kwa muono wako?
Mimi kiukweli nachukulia vizuri tu sana kama mimi, lakini ni kwamba bichi imeimarika vizuri, lakini sisi huku mtaani tunasota, ndoto zetu zinapotea, yani tunabaki tunakosa majawabu in short yani.
Na yani umesema kwamba hamfaidiki chochote na hiyo best beach. Je, ulishawahi kujaribu chochote pale katika Diani? Maana kuna vibanda tofauti tofauti, tunaona watu wana hustle kwa kutumia zile pale, watu wanauza swimming cost na vitu kama hivyo. Je, umeshawahi kujaribu vitu kama hivyo ama hata kupitisha mayai, karanga na vitu kama hivyo?
Ndio, hiyo inawezekana, lakini kiukweli sahii kidogo imekuwa ngumu kwa sababu pale bichi lazima uwe kuna vibali fulani lazima ukuwe navyo, na hivyo vibali inatakikana ukuwe na kiasi cha pesa ndio uweze pata vile vibali, alafu ndio uweze kufanya kazi kule bichi, lakini hivi hivi ukienda tu inakuwa ngumu sana.
Je, una kipaji chochote?
Mimi ni mwanamuziki.
Umesema una kipaji mwanamuziki. Je, unaweza ukanipa mistari michache kuhusiana na hicho kipaji chako?
Ndio. Harakati zinabamba, bila pesa siwezi tamba, kwenye uwezo sina namba, mawazo yanasanda, sina mudi nateseka, life imenisweka, ndoto yangu inaangamia, hakuna wa kunitetea. Yeah, nateseka sana mpaka saizi nahisi yani mateso yamefika pomoni.
Inatosha bro. Bwana, hapo vipi? Kipaji unacho?
Safi. Kipaji ninacho mimi mwanamuziki wa hip hop, nachana tu fresh, lakini
Nichane mimi hapa live kama unavyoniona. Hebu nichane.
kama wewe ulivyo.
Nichane.
Ya ndio. Mwanadada mzuri, umependeza tu, umevutia ulivyorembeka. Yaani naona lips shine zinapendeza kwa mbali. Nikikuona napata hisia za kitandani. Do, nimekosea.
Inatosha. Nikikupa nafasi sasa hivi umwambie kiongozi yoyote wa Diani ama wa Kenya kwa ujumla, unamwambia kitu gani kuhusiana na Diani kuwa best beach Africa?
Viongozi wetu, cha kwanza yani kikubwa ambacho tunafaa tuwaambie, wakati wa uchaguzi wametufuata vizuri vijana hapa, tumeungana nao, tumekuwa kama pressure group yao mpaka tukaja tukawapitisha, tukawapa vyeo, viti ndio hivyo sasa hivi wamevikalia, lakini imebaki kwa story tu kama vile walivyosema wale, sijui tukishapata kura Wanafunzi wote watakuwa wanasoma na laptop nini nini nini, madawati yatakuwa ya ngazi, lakini sasa yakaishia tu.
Sasa sikia bro, wewe ukipata nafasi leo hii ukaambiwa mwambie kiongozi wa Diani ama kwa Kenya kwa ujumla neno lolote kuhusiana na Diani Beach kuwa best beach Africa, utasemaje?
Mimi kama mimi kiukweli nitamwambia tu angalie sana hizi pande zetu, vijana huku chini tunaumia sana, na sisi ndio tunawapitisha wale. Kura yangu mimi hapa na huyu mwenzangu na yule pale ndio zinafanya wale waende mbele, alafu baada hapo wakishaenda wanatusahau, ambayo si vizuri. Mimi siwalaumu sana, najua tu wamesahau, lakini mimi endapo nitapata nafasi ya kuongea naye hivi ana kwa ana, naona kila kitu kitakuwa sawa.
Na leo hii nikikupeleka pale Diani nikakwambia nataka katika hii fukwe ya Diani unifanyie kitu cha ajabu, kitu gani cha ajabu utanifanyia?
Pale kusema kweli, Diani kuna fukwe, kuna mahoteli. Mimi hoteli sana sana naweza nikapiga kazi kama waiter pale, kama animation, makazi kama hayo.
Bro, wewe nikikupeleka pale fukwe ya Diani nikakwambia fanye kitu cha ajabu kwa watalii kwa ujumla, utanifanyia kitu gani?
Kitu changu cha ajabu ambacho nilichokuwa kisomea nimefanya kwenye hoteli moja inaitwa Charlie Island kwa mwaka mmoja na nusu. Ujuzi niliopata pale ni wa kutumikia wazungu pale, department hiyo inaitwa housekeeping ama room steward. Hiyo nakubali na na uhakika ukinipeleka hapo mimi naweza fanya vizuri mpaka wakafurahia.
Kwa vijana kuna changamoto nyingi sana. Hebu niambie changamoto ambazo unapitia.
Changamoto zetu tunazopitia humu ni nyingi, haswa kwenye kitaa ambacho tumekulia hichi. Kitaa cha mashaka na majanga kila kukicha. Yaani wengi wetu sasa hivi tungekuwa tuko nao hapa ambao ni vichwa ambavyo vinahitajika kwenye jamii, lakini sasa hivi washapotea wote, ikiwemo kwa mihadarati na vinginevyo. Vinatupoteza sana vijana kwa sasa.
Ehe, bro, hapo nikikwambia uniambie changamoto ambazo unapitia ama zinawakumba kwa sasa hivi vijana wa Diani ni changamoto gani?
Kusema kweli ziko nyingi tu, lakini kuna zile ambazo zinaonekana sana kama madawa ya kulevya. Yaani kuna vitu vingi sana tu ambavyo kwamba vinatukandamiza sisi vijana.
Kwa sasa hivi changamoto za wewe kama kijana ni changamoto gani ambazo umepitia ama ambazo zinakusumbua zaidi?
Mimi nahitaji nikuwe na ajira ndio niimarishe maisha yangu, kwa sababu saa hii naishi tu, lakini na yani sina kazi na kipaji niko nacho, lakini nani ambaye kipaji changu anaweza kakiendeleza? Sasa hapo ndio nakosa jibu.
Mtazamaji wa Jimbo TV, niko pande za California ambako napiga story mbili tatu kuhusiana na Diani Beach kuwa beach bora barani Afrika. Tunaendelea kupiga story mbili tatu na washikaji wengine. E bwana brother, mambo vipi hapa?
Poa sana.
Nadhani umesikia kwamba Diani ndio imekuwa beach bora Afrika. Swala kama hili wewe ni kijana unalibebaje, na pia uko katika sehemu hizi za pande za Diani?
Kuhusu hilo swala mada mama, yaani naweza sema tu bora kabisa, lakini sasa kwa yanafaidisha wenzetu wengine ambao sio kama sisi vijana wapo Ukunda wenyewe.
Unaniambia kwamba linafaidisha wengine.
Sio kama sisi.
Labda nikuulize kitu kingine. Nikikupa nafasi sasa hivi ukaongee na kiongozi wa Diani ama wa Kenya, nikakwambia mwambie chochote kuhusiana na Diani Beach kuwa beach bora Afrika, wewe utamwambia neno gani?
Cha kumwambia ni kama kiongozi, nikipata nafasi hiyo kwa niongee na kiongozi, nitaongea kuhusu life ya sisi vijana.
Ya, utaongea, najua utaongea level ya kijana, lakini utaongea kuhusiana na nini? Labda utamwambia labda nataka unifanyie kitu fulani pande za Diani, ama nataka unipe kitu fulani nikafanye kitu fulani katika fukwe ya Diani.
Okay, kama vipi mimi mfanya biashara bwana, lakini
Ufanye biashara. Okay, labda nikuulize, una kipaji?
kwaje vipi, ndo nimekwambia mwanzo niko na kipaji cha biashara.
Uko na kipaji cha biashara. Okay. Ungependa labda kufanya biashara gani?
Kama sasa namiliki ile banda pale square.
Oh, okay.
Okay, waweza kuniambia changamoto zozote ambazo unapitia katika biashara zako?
Changamoto zipo tena nyingi sana, sababu kama hivi waweza amka wewe mwenyewe ona hata shilingi mfukoni, biashara yenyewe ni hizo, wakosa masponsor, masponsor ni hao ambao wanakuja wakituahidi wakaenda zao.
Kama?
Hizo ndo changamoto ambazo napata kwa hii life.
Asante mtazamaji wa Jimbo TV, nilikuwa wako Salha Sultani ndani ya California Diani, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ishu nzima ya Diani Beach kuwa beach bora barani Afrika. Uko na Jimbo TV, tukutane wiki ijayo ndani ya Sunday Show.
Every single day,